Yes, mtazamaji wa Rich Media, karibu sana popote ulipo duniani. Hili ni dimba la Benjamin William Mkapa, na by the way tutazungumza mengi sana kupitia katika kile ambacho kitatokea hapa, na nitakwambia kwamba yote yote ambayo yatatokea hapa. Of course leo ni Yanga Day na ni siku pendwa kabisa, siku ambayo mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania wamekuwa wakisherehekea, wamekuwa wakifurahi na kuenjoy kama ndivyo ambavyo wanajionea. Hii ni hali ilivyo kupitia hapa Rich Media, tutazungumza nawe popote ulipo duniani, na mashabiki mapema kabisa wameweza kutia timu na wameweza kufura. Nikwambie kwamba hili ni dimba la Benjamin William Mkapa. Leo ni sherehe zao. Tunafahamu kabisa kwa siku ya jana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kutamatisha jambo lao. Watu wamefurika kweli kweli. Young Africans wameonyesha jitihada kwenda kuwasapoti wachezaji wao ni mashabiki, na nikwambie kwamba sold out imekwisha kutamatika. Ni jambo ambalo jema kweli kweli. Of course niwape kongole sana klabu ya Young Africans, lakini pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hao ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wametia mapema kabisa, wametia bidii. Of course ni kwenda kushuhudia sherehe zao ambazo zitafanyika kwa siku ya leo. Ni moja kati ya sherehe ambazo zimekuwa ni pendwa kweli kweli. Tunafahamu kabisa Young Africans wenyewe wamezaliwa mwaka 1935, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamezaliwa mwaka 1936. Lakini pia according to waziri wa michezo Ndumbaro ameweza kusema kwamba Simba na Yanga wamekuwa wakiwawakilisha vizuri kabisa katika masuala mazima ya kujaza uwanja, lakini pia katika masuala mazima ya hamasa. Tunafahamu kabisa hizi timu ni watani wa jadi. Wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametamatisha jambo lao kwa siku ya jana. Leo hii ni siku ya mwananchi, mabingwa wa kijani, mabingwa ambao wametamba kweli kweli, hususan katika msimu uliopita 2023 2024. Of course, ngoja kwanza nitafute mashabiki niweze kuzungumza nao moja na mbili kwa kile ambacho kimetokea, watatujuza kipi ambacho wamejipanga kupitia katika mechi ya leo ambapo wanaweza kukutana na Lady Arrows ya kule nchini Zambia. Kana mimi ni kusubscribe kupitia Rich Media.
Sasa hivi Pacome, Chama, Azizi, Andambwile, Maxi huku golini huku Mdaka Mishale, Blaza, Mdaka Mishale, Diarra.
Nataka kwa kumalizia, nataka unipangie kikosi cha leo ambacho kinashuka baadaye baadaye.
Kikosi kwa kugesi kwa sababu sisi sio Gamondi. Sawa bwana. Diarra, Diarra, Kwasi.
Shika nyazi pale.
Sawa bwana. Na mweka mtoto mdogo Kiba. Kibabage. Katikati Jobu na Koplo. Unasogea kidogo unamkuta Aucho pale, askari wa zamu kakaa pale. Mbele kidogo ndamweka yule mtoto nani Abuya. Abuya, mashine kubwa sana. Yule kuna watu tuliwadanganya, kuna mtu tunataka kumchukua vile tukapita mlango wa nyuma. Tukasema tunamchukua huyu. Sawa bwana. Unakwenda pembeni. Huku pembeni. Unamweka mweke Clatous Chota Chama. Mwamba wa kwao Lusaka. Umeona bwana? Ukija huku tunamweka Maxi Mpia Nzengeli. Katikati hapa ataanza mtabasamu bwana we Prince. Nyuma kidogo hapa atacheza mwenye guu lake la kushoto anaelewa funguo kufuli Azizi. Hapo hatoki mtu brother.
Kikosi cha Red kiko vizuri.
Nakwambiaje brother? Hiki mimi nakuwekea hata wale wenzangu. Hiki hapa hatoki mtu.
Sasa wananchi nikushukuru bwana.
Haina noma kaka.
Poa poa.
Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yanga. Niko tayari.
Bado tupo Benjamin William Mkapa. Leo nipo na shabiki kindakindaki wa wananchi. Of course leo ni siku ya Yanga Day, amejiandaa kipasavyo. Mwananchi, umejiandaa?
Ndiyo, nimejiandaa.
Jiandaa na nini?
Nimejiandaa kwa maandalizi mazuri kulingana na kikosi nilicho nacho ni bora.
Of course nataka unipangie kikosi ambacho binafsi tutakishuhudia leo siku ya Yanga Day.
Yap. Namba 1 Diarra. Namba 2 Yao Kouassi. Nambari 3 Nickson Kibabage.
Ndio.
Nambari 4 Dickson Job. Nambari 5 huyu Mzanzibari huyu.
Ndio. Nambari 6 anaweza akatuchezea pale Aucho. Nambari 7 anaweza akatuchezea Nzengeli. Nambari 8 hapa anaweza akatuchezea hata Pacome. Nambari 9 kama kawaida Dube. Nambari 10 Azizki. 11 Chama.
Kuna moja?
Chama.
Of course wanasema kwamba watu wamefurika muda huu, lakini pia ni wapo kwa uchache sana. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club jana wametamatisha jambo lao. Umeshuhudia kwamba asubuhi mapema wameweza kufurika, lakini pia leo Young Africans inaonekana kabisa mmewaangusha mashabiki, mmewaangusha viongozi wenu.
Hatujawaangusha hata kwa sababu sisi ni wananchi.
Kwa nini?
Wao hata pre-season yao walivyokuwa wakiifanya, wao walikuwa wanafanya kwa kificho. Hivyo mashabiki wao walikuwa na hamu kubwa kuona kikosi chao jana kwamba kikoje. Kwa sisi pre-season yetu ilikuwa vizuri, maana ilikuwa inaonekana kwa macho. Kwa sisi na uhakika leo tunaenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Of course umemshuhudia Debora, lakini alichokifanya kwa siku ya jana.
Sijamwona hata Debora.
Kwa nini?
Ila tu nimemwona jamaa mmoja na sijajua sijui ni Debora, sijui ni Debora, sijui ni nani, sijajua.
Debra au Debora?
Ila tu kuna mchezaji ambao wanasema ni jamaa mrefu kuliko boli, lakini wanampa sio anamuita sijui nani huyo, lakini mwisho wa siku tunashangaa penalty inagonga mwamba.
Nani?
Maana yake nini? Kwa niwaambie tu kwamba wajiandae kisaikolojia, maana sisi ndo wananchi. Japokuwa tunaambia kwamba sisi tumesajili wazee, lakini tarehe 8 wajiandae kisaikolojia.
Watu wanasema kwamba Chama ni mzee amezeka.
Bado hajazeeka.
Kwa nini?
Bado. Mimi nasema bado kwa sababu huu ni kama utani. Huu ni kama utani. Lakini sasa wasubiri tarehe 8 ndio watauona moto wa Chama.
Wanasema kwamba Baleke wamewasaliti Chama, wamemsaliti. Tunafahamu kabisa wameshuhudia mechi ya 5-1.
Ndio.
Baleke, Chama wameingia Young Africans. Wanasema wale ni wasaliti wakubwa wa Simba. Wathibitishie.
Hayo ni mawazo yao, kwa sababu unajua siku zote mfamaji haachi kutapatapa. Mara nyingi mfamaji haachi kutapatapa. Ukishapigwa ndipo unaanza sababu. Lakini kama walitufunga yote haya wasingeweza kuyaongea.
Ndio.
Ndio.
Oh, kama
Mimi nini jina?
yani kama walitufunga.
Yaani kwa kuwa sisi tuliwapiga ndio maana wametafuta sababu kwamba ionekane kwamba waliwasaliti. Lakini wao wangelikuwa wamewafunga Yanga, ina maana haya yote yasingesemwa. Ila kwa sababu wamefungwa ndio maana wakaona sasa hebu tuonyeshe kwamba tutafute sababu hizi na hizi ili kuonekana kwamba wao walikuwa sahihi.
Tunafahamu kabisa wewe kama mwananchi umeshuhudia kesi na wakabili Young Africans na Mzee Magoma. Unafahamu hilo swala? Mzee Magoma.
Nalifahamu tu kwa juu juu, nadhani nafahamu, nasikia sikia tu kwa juu juu kwamba kuna mzee anaitwa Magoma sijui nini.
Tuambie ambacho unachokifahamu.
Huyu achana naye. Huyu achana naye, sisi atuache,
Anataka kushika nyadhifa ya engineer.
tunaomba tuache kwenye nafasi yetu. Kama yeye wanachama, yeye mwacha akae pembeni ajivue. Sisi atuachie na Yanga yetu. Hawezi akatutisha kulingana na namna engineer rais wetu kwa kazi ile anayoifanya pamoja na management yote ya Yanga Afrika wanachokifanya. Atupishe huyo mzee. Tunaomba tu Mheshimiwa rais wetu engineer aendelee kufanya kazi yake.
Mwananchi, nikushukuru bwana.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tupo Benjamin Mkapa. Hapa niko na shabiki wa Yanga na mbele yenu amevalia uzi mpya. Uzi huo umependeza ndugu.
Asante sana, asante sana.
Wanasema watu nyewe mmekuwa mkiwa mnawakilisha masuala ya vitenge.
Au maneno ya watu ambao wamefeli maisha. Ulione wenyewe amevaa masanda. So sisi hatuwazi vitu kama hivyo. Kwanza jezi yenyewe unaiona, jezi zetu sisi zote zimenyoka kuanzia 2017. Jezi zetu sisi zote zipo vizuri. Kwa hao wenzetu hao, kwanza hata meneja wao mwenyewe, hata rais wenyewe kwanza hawana. Rais wenyewe hawana, hata supu wenyewe hajaikunywa. So wasishindane na sisi bwana, sisi tulishamaliza bwana. Tulichobakiza ni kufanya ibada, saa 1 tunasubiri mechi.
Jana nimeshuhudia alichokisema Ahmed Ally, meneja habari wa Simba Sports Club, amesema kwamba nyinyi mnakunywa supu ya vibudu.
Sina kunywa supu ya vibudu. Supu ya vibudu yeye ameona wapi sina kunywa supu ya vibudu?
Amesibisha kabisa mwenyewe.
Sawa vibudu, we blaza, we unashindwaje? Angalia mfano, unachukua kuku, si lazima umuue bwana. Kwa Ahmed Ally yeye labda tuseme tu kwamba anashindwa kuelewa maana ya kuchinja ni maana yake nini. Na jioni baadaye tunapiga tena supu. Yeye hajaelewa ni maana ya kuchinja ni nini. Lazima uwe ndo ule. Kwa lazima uwe kwanza. Kwa kibudu hakika lazima uwe kibudu. Yeye mwenyewe anakula vibudu.
Kwa hiyo mwananchi, nataka unithibitishie bwana, kikosi ambacho kitashuka leo na Red Arrows, nipe kikosi, nitajie kikosi kama mwananchi wa kweli. Tuambie.
Kikosi cha Yanga. Mbona kinafahamika? Tunaweza kutaja mara tatu tatu kisa nini? Kikosi kinafahamika. Kipa mashuhuri, washambuliaji tunao wazuri kina Azizi. Natamani kumuona Clatous Chama.
Baka tumenyoka, yani kikosi chetu kimenyoka.
Uko na Chama bwana.
Niko na Chama mdogo hapa amenyoka kabisa, hana bingwa msimu yote.
Bingwa?
Bingwa msimu yote Januari hadi Februari hadi Disemba.
Sasa Chama mwenyewe mbona anaona aibu?
Ah, huyu Chama mzungu huyu. Mzungu huyu.
Sawa, of course, Simba wamezindua jezi zao, of course jina lao wameita Sanda. Tafsiri kubwa ina maana gani? Na wanasema kwamba sasa hivi kikosi kimejipanga kipasavyo, hususan kikosi cha Simba. Tumeshuhudia mechi ya jana walichokifanya kwa APL na nyie mlipigwa 3 kama unakumbuka mechi ya Mapinduzi.
Nakumbuka vizuri.
Kwa hiyo inakuwaje hapo ndugu yangu?
Kwanza ni wapongeze watani wangu Simba jana amefanya vizuri. Hasa hasa nikimwangalia Debora na Fernandez.
Debora au Debla?
Debora, sio dada Debora. Dada Debora amefanya vizuri. Wamecheza vizuri jana tumeona, japo ile timu ya Rwanda ile mimi hata initishi ile. Ile timu gani?
Ilipigwa 3 mwananchi.
Sasa kipindi kile unajua mambo usitoe kwenye makabati bwana, mambo ya zamani hayo.
Mlipigwa 3. Sio kipindi kile, ni juzi kati mlipigwa 3.
Sawa, ishapita. Mapinduzi sasa kombe gani? Sasa sikia. Sisi kwanza msimu huu tutachukua makombe yote matatu.
Makombe?
Tutachukua makombe yote matatu, FA, sijui ligi kuu, sijui Mapinduzi yote tunabeba sisi.
Watu wanasema kwamba tarehe 8 hamtokuja na wekundu wa Msimbazi wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.
Kati wao na sisi nani wanatokuja? Wewe angalia wachezaji wetu sisi wote wana experience na ligi letu la Bongo hapa.
Watu wanasema mnasajili wazee.
Wazee wapi nasajili watu wenye uwezo wenyewe, watu Chama unamuona wewe mwenyewe ukimuona hapo unamuogopa Chama.
Chama mzee.
Chama fundi wa mpira misimu yote. Yaani Chama anakuja kuzeekea Yanga. Anakuja kuzeekea Yanga, unamuona Cristiano Ronaldo. Mzee lakini bado anapiga vitu. Kwa ni kama Chama na wanaumia kinoma. Hiyo naibia asili, wanaumia kinoma ni.
Chama
wanaumia kuondoka kwa Chama. Wanaumia, hawapendi. Sisi tuliona, mimi ni mtani wangu mwingine huyu hapa, anaumia kishenzi.
Mtani wako yuko wapi?
Mtani wangu mimi huyu hapa. Aje huyu, njoo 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 mzee. Anaogopa bwana, lakini ndio hivyo bwana. By the way, tarehe 8 kama mnavyotujua, sisi ni wazungu hatuwazi. Kwa hiyo tunahakikisha tutawapiga nyingi tu watani wetu. Hata sio na shida, wenyewe ndio wataogopa. Ubaya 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 kwao. Sisi
Nataka nitabie siku ya 8 ambayo ni siku ya ngao jamii. Of course ni nusu finali ya kuona nani ataenda katika hatua inayofuatia. Pengine nyie watani mmejipanga kuwapiga ndugu zenu ngapi?
Nadhani mnaelewa mambo yetu sisi tupoje. Ni mkono tu, tano tu. Tano tu zinatosha.
Tano?
Tano tu zinatosha. Azizi atafunga mbili, ya tano tu zinatosha. Azizi atafunga mbili tu. Alafu zingine naachia wengine kwa sababu unajua kama unavyojua kwamba Azizi ndo fundi, Azizi ndo mashine.
Lakini mbona kama ndugu yangu leo hamjajaza bwana?
Hatujajaza, wewe hujaona
Hawaji kabisa, afu sold out za uongo.
Watu wanapiga supu kwanza, sisi tunaanza na supu kwanza. Watu wanapiga Vibudu wapi bwana, wewe mwenyewe unakula vibudu.
Supu vibudu.
Unaanza na supu kwanza ndio tunaingia uwanjani. Alafu unajua sisi bwana hatujui kushangaa wachezaji. Sisi wachezaji wote tunawajua.
Lakini ulishuhudia jana walichokifanya wekundu wa Msimbazi, walijaza sana.
Walijaza saa ngapi? Walijaza saa 11. Sisi sasa hivi watu washaingia ndani, wewe unaona wanaingia mzee, angalia hadi uwanja wa Amani umejaa.
Sema hapa hapa wamepima Uwanja Sawa, nikushukuru.
Uwanja wa Amani umejaa. Haina noma.